Leo ndo mazishi ya Johana Ngeno pale hivyo Mudikiri Primary, na mwili yake tayari ishafika pale kwa uwanja. Na kidogo tu mbio ni kupea historia kidogo ya Johana Ngeno, kuzaliwa kwake, kufa kwake na marriage, kila historia ya maisha yake ni kupashie tu kidogo about Johana Ngeno. Guys, welcome to BIGY TV. So nataka kupatia the life history ya huyu mheshimiwa the Johana Ngeno Kipyegon mwenye alikufa kupitia ajali ya ndege. So a life history yake, kwa sababu mazishi inaendelea leo, anaenda kuzikwa leo huko kwao, huko nyumbani kwao. So I want to give you a life history yake ya kuzaliwa, kunini, kuzaliwa, kuoa, marriage yake, kufa kwake, yani maisha yake, life history yake. So Johana Ngeno inasemekana kwamba kwa life history yake kwamba alizaliwa in 1972. In 1972 ndo alizaliwa, na alizaliwa huko huko Narok County. Unaona, alizaliwa huko Narok County in 1972, na saizi sasa ako around, amekufa akiwa na 50, 53 ama 52, 50, wacha tupige hesabu, 53 years ndo amekufa pale akiwa na 53 years old. Na maisha ya, yani life history ya nani, si ati alikuwa mtu celeb, si ati alikuwa ni mtu ametoka kwa familia ya kitajiri sana. So huyu Johana Ngeno alitoka kwa familia ya kimaskini sana, because kuna historia yake ashawaipeana mahali akasema even yeye akiwa a teenager ndo alikuwa one of mwenye alikuwa anachoma makaa pale kwa msituni, akienda akisafiri the long, very long distance kwenda kuuza hizo makaa. Sometime anaenda anafanya nini, sometime anabeba kuni anaenda anauza. Yani the life, the background yao, in short, background ya Johana Ngeno, the late Johana Ngeno, hii kukuwa background ya iko very famous ama ametoka kwa familia ya matajiri sana. Maisha yake alikuja, tuseme in short, alikuja kujitafutia, kwa sababu this guy alianza kusomea pale primary school, alianza kusomea pale primary school pale pale Kajiado County ambayo ilikuwa inajiita Magondo Primary School pale hivyo. Na baada ya kusomea pale Magondo Primary School ndo akajiunganga na Maseno Secondary School. Unaona? Akajiunga na Maseno Secondary School akasoma pale, but alikuwa jamaa sharp. Unaonanga ule jamaa sharp? Alikuwa jamaa, yani alikuwa anasoma kusoma. So jamaa alikuwa anatianga bidii. Na pale venye alisomea pale secondary school Maseno, jamaa alikuwa one of the best pale hivyo, aliperform Mungu. Johana Ngeno alikuwa one of the best mwenye alipita vizuri sana na akapatanga sponsorship ya kupelekwa wapi kusomea huko majuu Ukraine. Na venye alifika Ukraine, hapo ndo alisomea law, alisomeanga bachelor in law. I think ni bachelor in law ama nini, ilikuwa kitu kama hiyo, bachelor in law pale hivyo. Alisomeanga bachelor in law by the way, international sijui what what, kitu kama hiyo hapo Ukraine. So after hapo Ukraine akakuja tena Mount Kenya. Also kutafuta kazi, akaamua kurudi shule kusomea pale Mount Kenya University pia pale pale akaenda kusomea tena bachelor in law sasa hapo Mount Kenya. So baada ya hapo tena akajiunga na University of Nairobi. So amesoma university tatu huyu John nani? Johana Ngeno. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe, umelike na umecomment pale tu video. Welcome to BIGY TV. Hapa ndo home of the best and we love the visitors. So usikose kusubscribe pale hivyo. So after hapo hivyo alisomea University of Nairobi na hapo akasoma masters in degree in international studies pale Nairobi University. So after hapo sasa ndo aliingia kwa politics. Unajua ndo watu wanajiuliza, kwani huyu Johana Ngeno alioa, mbona huyu bibi yake anakaa mdogo? Ni bibi number 2, ni bibi number 1, ni bibi number 3 ama kunaenda aje? Kwa sababu anakaa young. Johana Ngeno alioa akiwa na 45 years old. So tutafikia hapo, tulia kwanza, tutafikia hapo hivyo. So huyu Johana Ngeno after hapo sasa, after kusoma hiyo yote ndo 2007 ndo aliingia into politics. Unaona? 2007 ndo alianza kuingia into politics, na hapo ndo akajaribungu ile kiketi ya MP pale Kilgoris. Akajaribu kiketi ya MP pale Kilgoris, lakini akaanguka. Aliangushwanga na kuna alikuwa anaitwa nani jamaa, kuna jamaa alipita in 2007, alikuwa anaitwa, jina imepotea, lakini somebody hapo anaweza tuambia hapo kwa comment section. Alikuwa anabishana na jamaa fulani pale hivyo in 2007 na akaanguka, so yeye hakupita kuwa MP. But in 2013 wakati sasa ya Unye, Ndo hapo ndo huyu Johana Ngeno aka Ngong, Aka Ngong, hapo ndo alipita na akakuwa the MP wa pale Emurua Dikirr constituency hapo 2013. Alafu wakati kura tena ilikuja 2023, 2017 pia akapewa kiketi ya pale pale Emurua Dikirr constituency, alafu 2022 pia. So amekuwa three term MP Bila pingamizi, akipita tu pale hivyo. Na unajua huyu jamaa sasa, kitu hata ilikuwa inachangia yeye kupewa nini, kupita hiyo vitu zote, unaona, kupita hizo vitu zote ni kwa sababu this guy alikuwa a grass, wanasemanga aje, wanasemanga wanaitanga aje kitu, wanaita a grassroot leader,
So Uhuru Kenyatta, fanya kazi na DP, kama hutaki vunja serikali, kwenda nyumbani. Kwani unabembelezwa wewe? Wewe sio Kenya. Kenya sio shamba ya Uhuru Kenyatta. Kenya sio shamba ya Jomo Kenyatta. Kenya sio shamba ya Mama Ngina. Kenya ni nchi ya Kenya. Na Wakenya 40,000 milioni 47. Sisi ndio wenyeji wa nchi hii. Hii sio shamba yako bwana. Hii sio nchi unaweza peleka penye unataka. Hapana, this is our land. Na kama unataka kufunga sisi, funga sisi. Kama unataka kupiga sisi risasi, piga sisi risasi.
yani strong leader mwenye alikuwa na defend people wake vibaya sana, a grassroot leader. Hiyo hata ndo nickname alikuwa anapewa, a grassroot leader. Watu wa pale wenyewe wanajua huyu jamaa alikuwa fighter kwa sababu ya yani since background yake, tangu tu utoto yake alikuwa anajuanga one day atakuwa leader, na that's why alisomea law ili akiwakilisha something, akipeleka wananchi yake mahali ama kuna kitu anatetea wananchi yake, anajua sheria vizuri, so huwezi mpiga chenga, anajua hii umefanya ni mbaya, na that's why most of the time aliona akipigana kwa mambo. Kwanza elimu bana, alikuwa moto sana, kwa sababu this is the one of the MP mwenye alikuwa na make sure pale upande pale constituency yake, according to analysis, alikuwa anapeana bursary vizuri sana pale kwa mtaa yake. Na pia upande ya security tunakumbuka huyu Johana Ngeno, one upon a time kuna wakati kulikuwa na conflict pale hivyo sehemu ya Narok. Narok kulikuwa na vita fulani hivi, na is one of the leaders mwenye ali make sure at least wale watu wake wamerudi nini, wamerudi into peace, na pale amani imerudi pale hivyo, unaona. So life history ya huyu jamaa yani huwezi imaliza ukianza kuinini yote. Kwa sababu gani? This man, wacha turuke tu moja kwa moja kwa nini, kwa ile tu story tu ya hii MP amepata in this period. This man John Ngeno is one of the MP mwenye ameshikwa mara nyingi sana hapa Kenya.
But wakati nilikuwa county commissioner kule Narok, kulikuwa na mjumbe mmoja wa Emurua Dikirr, bado ni mjumbe anaitwa Johana Ngeno. Ngeno alikuwa anasumbua sana. Tukitoa watu kwa Mau anakuja analeta fujo. Siku moja akaja akapata askari wameweka roadblock kwa barabara, those spikes. Alikuwa na MCA mmoja kutoka Narok South anaitwa Langat. Akachukua hizo vitu akatupa. Askari wakamshika wakamleta Narok. Wakati alifika Narok,
Do you know that? Because chini tu ya Natembeya, na unaona Natembeya tu alikaa muda chini ya Natembeya tu, Natembeya mwenyewe alimshika around almost 20 times.
Sababu huyu jamaa alinitesa sana. Huyu mtu wenu huyu haidhuru, ipo siku tumekutana tu kwa kanisa, lakini kwa sababu bishop alikuwa amesema tusalamiane ile ya mapenzi, haidhuru, ipo siku yako. Huyu jamaa alinifunga mara sijui 9 huko Narok. Kuna hata ya mwisho aliniweka kwa Land Cruiser na ilikuwa usiku na ilikuwa inanyesha na hakukuwa na hema kwa hiyo Land Cruiser. Nilipofikishwa Nakuru saa 10 asubuhi, askari karibu alia akaniuliza bado uko hai? Nikamwambia mimi niko hai. Mimi bado nitaishi mpaka nione hii serikali ya Ruto imepita. Kwa hivyo natembea, wewe siku yako itakuja. Asanteni, Mungu awabariki.
Kuondoa watu, mimi niliondoa watu Mau. Umeona huyu mheshimiwa Ngeno? Amesema nilimshika mara 9. Anasema nilimshika, lakini alisahau kidogo, nilimshika mara 18. 18. Ila alisema kwamba aliwekwa kwa lori, kwa Land Cruiser usiku. Sasa siku hiyo ndio alirudi chini kidogo. Maana tumeweka kwa Land Cruiser tukapitia kwa hiyo iko forest kule Bomet inaenda mpaka karibu na Nakuru. Hakuna mtu kwa hiyo barabara. Sasa alikuwa tu yeye na askari, na mheshimiwa Ngeno aliokoka usiku huo. Ile maombi ambayo alitoa na kusema hata hii siasa hatawacha.
Natembeya. Ukikuja Matiang'i na yeye alimshika Proper. So this guy amekuwa one of the MP mwenye amekamatwa, na hajakamatwa si ati kwa sababu ameibia watu, hakukamatwa ati kwa sababu sijui amekuwa corrupt ama amekuwa nini ama amenyang'anya mtu kitu. Hapana, alikuwa anakamatwa kwa sababu ya kufight with government, kufight with right of people wa watu wake wa pale Emurua Dikirr constituency. So huyu jamaa is one of the kingpin, tumuite nini, kingpin ama lion ama nini. So anyway, venye unaweza muita, but all in all, rest in peace manze, kiongozi amepotea na familia inaumia sana. Tukienda kwa personal life sasa, hapo kwa marriage yake, sababu watu wengi nimeona wakiuliza, ai, kwani bibi yake ni mgani? Bibi yake ni ule, bibi yake ni huyu, bibi yake ni huyu. Bibi huyu Johana Ngeno ameoa very juzi juzi tu, wacha tuseme juzi juzi tu. So Johana Ngeno ameacha a very beautiful widow, a young widow and very beautiful, and two daughters, wasichana wawili wadogo, a very beautiful one. So John Ngeno married and his children. Alifanyanga harusi, I think alifanya harusi na alioa in August 18, 2028. So unaona ni 2018. Sorry. Ati 2028 tujafika hapo. 2018 ndo alioa, ikiwa ni tarehe 18 August, hapo ndo alioa, na alioa akiwa na miaka 45. Unaona? Alioa akiwa na miaka 45 na ule bibi yake ambaye ni mdogo sana, na by the way alioa wanaitwanga aje? Wanaitwanga a fellow ama former, a fellow lawyer. Alioa lawyer mwenzake ambaye alikuwa anaitwa msichana anaitwa Naiyanoi Ntutu, Naiyanoi Ntutu, Masai, huyo ni Masai. So na huyo Naiyanoi Ntutu, I think most people wanamjua kwa sababu anatoka kwa familia ya matajiri sana. Huyu Naiyanoi Ntutu ni daughter of one of the very big business tycoon mwenye anajiita Livingstone Ole Ntutu. Ole Ntutu. Ole Ntutu. Na hiyo jina akafema inakaa by the way ni step brother wa ule nini ni senator ama governor wa governor Patrick Ntutu. Na kuna mwingine tena alikuwa senator hapo hivyo, kama sijasahau sana, alikuwa senator pale hivyo. So huyu in Emurua Dikirr, Narok County, Alifanyanga harusi pale hivyo, alifanya harusi yake pale in Emurua Dikirr, Narok County. Na hiyo harusi tunakumbukanga ndo even Ruto na nani, Ruto wakati alikuwa vice president, alikuwa naibu wa rais. Unaona? Ruto ndo alikuwa best maid wake, alafu na Raila Odinga pia alikuwa best maid wake, marehemu Raila Odinga, alafu na Sudi ndo alikuwa best maid wa huyu jamaa kwa that royal wedding yenye ilifanyika pale hivyo. So huyu jamaa alikuwa na watoto wawili, Ngeno alikuwa na watoto wawili na bibi mmoja, one wife. Sawa? Ngeno alikuwa na one wife. Msione ati alikuwa amekaa mzee sana na akona bibi wengine ama nini. Ngeno alikuwa na only one wife na watoto wawili, a two daughters wenye hatutawataja hapa hivi because of maybe 1 2 3, but most of them wanawajua, si ndio? So alikuwa hivyo hivyo, na since that hiyo sasa ni mambo yake ya ndoa yake venye alioleka. So huyu jamaa ati venye alioleka, venye alioa, sorry guys. So huyu jamaa bana John Ngeno, kifo yake imekuwa very sudden na imefanya tension into country na ikafanya a country ikaingia into a mourning. Yani nchi yote sasa ikakuwa ni kama ina mourn kupoteza huyu Johana Ngeno, maana alikufa kwa ajali ya ndege on 28 February 2026 in helicopter crash at Chepke, inaitwa nini? Chepkeleb, sijui ni Chepkeleb Forest in Mosop, Nandi County. Pale hivyo ndo alipatanga crash, na kulingana na nini yenye ilitolewa, venye walikuja wakapima hizo ndege, wakachukua mabati, wakachukua ile chip yenye ina save data pale hivyo kwa ndege hiyo. Si kuna ka chip fulani huwa ina save data, anything ina happen kwa ndege, hiyo chip inakuanga imerecord, unaona? So walichukua hiyo chip wakaenda wakaipima, wakaangalia ni nini ilisababisha. So hiyo ni kama postmortem ya ndege by the way. So wakakuja wakapata aje hiyo ndege ilipatanga nini, ililemewanga na mvuke, inaitwa nini, mist ama inaitwaje, ililemewanga na hiyo mvuke. Sasa wakati ilipaa ikagonga miti kadhaa, ndio sasa ikaanguka, ikacause that hiyo ajali yenye ilipotezanga watu watano pale hivyo, pilot yake, bodyguard yake, photographer yake, forester, alafu Forester na nani mwingine na ule mwalimu, alafu na yeye mwenyewe. So wakakuwa watu sita wenye walipoteza maisha kwa hiyo ajali ya ndege pale hivyo, na wengine walikuwa wameungua, wengine walikuwa hawajaungua, but according to nini yenye ilitolewa inaitwa nini, postmortem result, walisema walikuwa wengi walikuwa wamevunjika mbavu kulingana na hiyo kujigonga kwa mti wakati hiyo ndege ilikuwa inawarusha. Unaona? Kwa sababu wengine walikuwa wanachomolewa. Tunajua ndege ikijigonga, mnaona kwa movie ya DJ Afro ile ya Vietnam, ndege ikijigonga huwa ina rotate kwanza na hiyo speed. So wengine wakakuwa wanachomolewa, wanagonga mti nini nini, is a drama pale hivyo. So hivyo ndo kumekuwa na tumeona hata nini yake baada ya kupata ajali alipelekwanga mochari pale hivyo Eldoret. Baada ya hapo akasafirishwa akaletwa Lee Funeral Home pale hivyo Nairobi, na ibada ya mazishi ikaandaliwa into three parts. Service ya mazishi iliandaliwa into three section, ama sijui tuseme three part, kwa sababu kulikuwa na Nairobi pale hivyo na kukakuwa na rural yenye ilikuwa jana Thursday wakati mwili ilisafirishwa pale hivyo Nairobi. Pale hivyo tuliona ilikuwa ya marafiki na marafiki, familia na wanasiasa na others people wakitoa rambirambi zao pale, attribute pale zao pale, ikiwa sasa kwa boma yake ya Nairobi. Huyu jamaa by the way, in fact alikuwa na boma Nairobi Karen, na alikuwa na boma wapi? Huko Narok, unaona? So mazishi iliandaliwa hapa, lakini anazikwa ushago. So wakati nini Thursday ndo alisafirishwanga akapelekwa home, akapelekwa pale home ikafanya fanya kulingana pia na mila na desturi, kwa sababu is a married man, so lazima angefikishwa pale akaekae kwake kidogo, alafu ndo azikwe. So hiyo ni kitu ilikuwa jana in Thursday ndo wanakijiji wa area yake walikuwa wanaenda kuangalia pale mwili, unaona. So after hapo nini sasa ni leo ni tarehe 6. Leo tarehe 6 sasa leo ndo mazishi rasmi inafanyika pale Emurua Dikirr Primary School. Unaona? Emurua Dikirr Primary School, hapo ndo mazishi yake inafanyika leo hii, na anazikwa huko sasa, huko nyumbani kwake huko ndo anazikwa. Hiyo ndo historia ya life, death and hiyo ndo historia ya life, death and burial of the late MP of Emurua Dikirr constituency. So huyu jamaa by the way, kuna legacy. Unajua kila mtu akikufa kuna watu huwa wanachanga story tofauti tofauti. Kuna huyu anaacha hii, huyu anaacha hii, huyu anaacha hii, huyu anaacha hii. But sasa ukiangalia kwa huyu MP, watu wengi yani legacy yake yenyewe tu inaonekana. Huyu mzee alikuwa a bold, Alikuwa yani mtu spokesman ya Kenya politics, alikuwa jamaa si muoga, unaona? Hivyo ndo watu wengi yani anajulikana ni jamaa alikuwa tu akiingia mahali yeye alikuwa haogopi kitu yoyote, because as long as una go against the sheria, yeye anajua the law vizuri. So akakuwa champion pale hivyo, ndo akapewanga ile jina ya grassroots Ngong, Wakati ya Mau pale hivyo akishikwanga mara kadhaa, the leader who rose from, na pia kuna legacy fulani aliacha ya the leader who mwenye alitoka, who rose from the poverty, mwenye alitoka kwa umasikini sana, mwenye background yake sasa inajulikana vizuri tu. Huyu jamaa alitoka kwa hustle, alitoka tu pale kwa vumbi. That's why nilikuwa nawaambia aje, your background cannot determine your future, si ndio? Anyway guys, thank you so much manze. That is the history of the late nani, of the late Johana Ngeno Kipyegon, MP of Dikirr, MP of Dikirr constituency. So may he so rest in peace. Najua watu wa pale Kipsigis community bana wamepoteza mtu wa nguvu sana. Sorry to her widow, maana widow wake saizi hadi mwenyewe anasema ameshindwa kulala, anakosa usingizi, haamini bwana yake alienda. Watoto pia bado hawaamini, watoto pia bado wanasema wame lose a good father, baba mwenye alikuwa hata kama alikuwa busy but alikuwa anatafuta a moment, anakuja ana take a break and take a leave and spend his time with family yake, si ndio? So sorry to area hiyo manzee, sorry to the family, aswa mama yake, bibi yake na watoto wake manzee. Mama yake haamini, mama yake analia bana. Mama yake analia because it's so sad. Inakuanga very painful kuzika mtoto wako mwenye unatarajia ni yeye angekuzika, unaona? So ni ngumu sana, but God atawapea tu nini, atawafariji, si ndio? In the meantime guys, make sure umeenda hapo kwa comment section umeweka rest in peace, Ngeno, ama uweke tu hapo kwa comment section pole familia, na itakuwa tu poa sana kufariji kulia na wanaolia, si ndio? Na thank you guys for choosing watching BIGY TV. Until the next time, see you hapa hivi ndani ya BIGY TV. Don't forget to subscribe kama wewe ni mgeni, na kama ni returning subscriber, confirm kama ulifinya notification bell, ndio nikiwekanga kitu unakuwa the first one kupata notification na kujua kuna kitu BIGY TV imehekwa, wacha niende nikaone ni gani. Guys, nawapenda sana na naombea mazuri kila wakati. May God protect you and keep you safe. Until the next time, see you hapa ndani ya BIGY TV. Bye bye. Peace.